Na tutahubiri neno na tungeomba sasa utulivu ili tukaweze kusikiza lile Bwana angetaka kutufunza siku ya leo, ili tukaweze pia kupata baraka maishani mwetu na tena tukaweze kuandamana na yeye kwa furaha bila kuwa na maumivu ama uchungu katika hii safari ambayo tunaelekea mbinguni. And the message today inatoka katika kitabu cha Ecclesiastes 2 verse 26. Ecclesiastes, Koheletho, kitabu cha Koheletho 2, tukisoma Koheletho, tukienda katika kitabu cha Koheletho 2, mlango ni wa huo wa pili mstari wa 26. Our message will come from there today, and I know we will be blessed. Will be blessed. We will be blessed. Okay, thank you for that calmness and utulivu huo. If you have your Bible, you can open the book of Ecclesiastes 2, chapter 2, verse 26, and you're going to read together ili tupate nini Mungu ambaye ametuandalia siku ya leo. To the man who pleases God, God gives wisdom, knowledge, and happiness. But to the sinner, he gives the task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. This too is meaningless as a chasing after the wind. Hallelujah. Kwa hivyo leo tunataka tujifunze, the title of our message today is the benefits of pleasing God. Yaani faida ya kumfurahisha Bwana. Please Mungu ni kufurahisha. Benefits of pleasing God. Hawezi, Biblia huwa inasema hamna vile unaweza tukuza Bwana umfurahishe na mwishowe ukawa kujuta. Hapana. Mungu anasema mimi ukinifurahisha kuna yale ambayo nitakufanyia maishani mwako. So sometimes even if we pray and we ask for the things and even we look for the things from the kingdom of God or from God himself, Biblia, sometimes our answers, they must be conditional. Yaani ili tupate lazima tuwe na condition fulani. Kuna vitu vikwazo ambazo tumewekewa lazima tutimize ili tukaweze kupata baraka. Wakati mwingine mtu huwa analia, nasema niki gitumaga nduri yao, kwa nini mimi naishi maisha haya, kuteseka, kuumia, mimi nitaishia wapi? Mwisho wangu utakuwa namna gani? Wacha nikwambie, kuna mikakati ambayo Mungu anawekewa mwanadamu. Hena maundu Ngai akorwo aigĩire mũndũ wakinyanĩria ũyũ nĩngũgwĩka ũũ. And one of those things they are in the book of Proverbs 3. Proverbs 3 yugaga atĩrĩrĩ, ukifanya hivi, ukinitafuta utaniona. Hivyo ndivyo anasema, ukinipatia nitajaza gara zako mali. So kuna vitu ambavyo hutapata ikiwa wewe hujatenda. And you know the initiative of the first person ili akaweze kutangulia ni wewe katika hizi baraka. Wewe ndio wagĩrĩire kwanjĩrĩria gũthogotha irathimo cia Mwathani. And that's why hapa tunaambiwa the benefits of pleasing God. Yaani baraka ziko tele, Mungu ameziweka, lakini ni jukumu lako wewe mwenyewe uwe mwanzilishi, wewe ukaweze kutangulia kuleta hizo baraka. Mwathani agocwo. And if you go to the Bible, ukisoma pale ibuku rĩu twathoma twaigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai nĩ aheagwo ũũgĩ, akaheo ũmenyo na akagĩa na gĩkeno. Hallelujah. So kitu cha kwanza ambacho utapata, one of the benefits za kufurahisha Bwana is the wisdom. Mwathani agocwo. Wisdom. Wisdom is so precious such that hii dunia itakuwa ngumu sana hata kuishi ikiwa huna hekima. Kwĩragwo mũtumia mũũgĩ, hekima ndio gĩti ũũgĩ. Mũtumia mũũgĩ akaga mũciĩ wake, no mũtumia mũkĩgu, Bwana asifiwe, amomoraga na moko make omwe. So wisdom ni kitu cha dhamana sana, kitakujengea hata nyumba yako.
Wisdom itafanya uishi maisha ambayo ni ya furaha na wale wengine. Ukikosa wisdom, ũũgĩ waga, ndũkahota nginya gũtwarana na Ngai. And that's why even James 1 verse 5 kwa inasema hivi. When you read James verse 1, kwa inasema those who don't have wisdom, arĩa matarĩ na ũũgĩ nĩ mahoe Ngai na ndekũmauma. Hallelujah. Yule ambaye hana hekima aombe Mungu, ye mwenyewe atampatia. So wisdom is number one. You remember the case of the man of God called Solomon. Ni mwe mũthuri wetagwo Solomon. Solomon aliambiwa na Mungu, ungetaka nini? You remember the story. It is the book of Kings and also even the Samuel. All these books and Chronicles ziko huko. Samueli anani? Solomon wakati aliulizwa na Mungu, ũkwenda ngũhe kĩ? Kwĩ andũ mangĩaugire ndĩrenda plot. Si ndio? Mimi nataka mtoto. Mwingine angesema mimi nataka nipandishwe cheo. Mimi ningetaka pesa nyingi. Lakini huyu kijana, huyu ndugu ambaye anaitwa Suleiman, the King Solomon, yeye mwenyewe ehũrithanio guo onire kĩndũ kĩrĩa kwenda nĩ kĩ? Wisdom. Ũũgĩ. Na rĩu rĩ, ũũgĩ ndũkaga oro ũguo ũtakenetie Ngai. And that's why the Bible is saying, ikiwa utakuwa mtu wa kufurahisha Mungu, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũkũgaithia nĩ kĩndũ gĩtagwo o haya. Hallelujah. Bible ĩkiuga atĩrĩrĩ, Biblia inasema hivi, the beginning of wisdom is the fear of God. The fear of the Lord, again, the vice versa, is the beginning of wisdom. Gwĩtigĩra Ngai nĩkuo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ. Ũũgĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ũngĩikarania na mũndũ, ukiishi na mtu, na awe na mali, na awe na vitu, awe na jamii, lakini hana hekima, mũndũ ũcio nĩ stress gũtũrania nake. Tondũ ũũgĩ nĩ ũtũmaga hote kũmenya mũndũ ũyũ nĩ wa kũhiũkĩrwo, huyu nitamuongelesha vipi? Bwana asifiwe. Huyu ni mtoto kiasi, huyu ukomavu wake umefika hapa. So it requires you wisdom so that you may be able to relate with the people, even in Christianity and outside there in your workplace. Hallelujah. No ũngĩkorwo ũtarĩ na ũũgĩ, ũgũtũra ũhĩnganaga kana ũhĩngagwo. Bwana asifiwe. So wisdom ni kitu cha thamani. Na nĩyo it should be your prayer item always. Wakati wowote unaenda mbele za Bwana, itisha Mungu hekima. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ kũhoya, ukienda kuhoya, Mwathani agocwo. Wewe unaenda maombi, one of the items should be what? Wisdom. Ũũgĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ngai he ũũgĩ. Hata ukienda katika kazi, umeajiriwa kwa kampuni, tafuta wisdom, hekima. Usiende pale kuropokwa ropokwa pale. You must have wisdom so that you may be able to retain your job and even to remain with your boss and to have good relationship even with the fellow workers. You must have wisdom. So wisdom is so precious such that a king, Mwathani akumio, kahinda-inĩ gaka niĩ no ngũrĩrie ũkwenda kĩ, lakini mũthamaki ndanorio nĩ mũndũ, orio nĩ Ngai we mwene, ũkwenda kĩ? Na unajua God is the owner of all things in the world. Gũtirĩ kĩndũ atangĩamũheire. Lakini huyu kijana aliuliza, what do you want? Alisema, I just need wisdom. Ndenda ũũgĩ. Tondũ ona ũngĩkorwo ũtarĩ ũũgĩ, ona ũhikĩte no mũgathogothana gwaku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wisdom ndio inafanya hata wewe uishi na mwenye mnaishi na yeye. Gwaku ũngĩkorwo ũtarĩ ũũgĩ na mũthuri ũcio ti mũhonoku, ndũngĩhota gũikarania nake. Na ciana icio ciaku, hata hao watoto wako, huwezi ishi na wao ikiwa huna hekima. So hekima ni kitu cha dhamana sana. Tell God to give you wisdom. Tell God to give you wisdom. Hallelujah. Sasa wisdom is so precious such that kari prayer items iria James ye mwenyewe aliambia watu waombe, the first thing alisema itisheni hekima. So we nĩ ũhotaga nginya gwĩtwo cira, hata wakati jambo limeleta shida, ukiitwa mũndũ mũũgĩ no etwo thoni. Haleluya. Mtu mũũgĩ, mtu aliye na hekima ni mtu anaweza tatua mambo yeye mwenyewe kwa hekima, na watu wote waende wakiwa na furaha nyumbani kwao. Mũndũ wĩna ũũgĩ Mtu ina ũũgĩ nginya athiaga handũ, yani anaenda mtu ikiwa anaelekea kwa kaburi. Yesu akumio. Mtu aliye na hekima, wakati mtu anaenda kwa kaburi, akikutana na mtu ambaye ni wa hekima, mũndũ ũcio gũthiaga kaburi acokagia magũrũ akarũgama na akahona, kwa sababu umekutana na mtu wa hekima. Lakini mtu kama jana nilitembelea dada fulani hapa, huyu dada ambaye ameugua, mnajua huyu dada nilitembelea jana, aliniambia alienda pahali kwa hospitali pale Maraba na akamuomba dawa, nataka dawa ya uchungu ya nini, ninaugua kansa, haya yote. Huyo daktari kwa sababu hana hekima amwire atiriri, mwari etha mbia, etha mbia, akorwo ndũrĩ mbia hatirĩ wĩra. Mũndũ ũcio ena ũũgĩ. Na akamwambia hata dawa sikupatii kama hujafikisha 500. Na hiyo dawa si yake, ametoa kwa hospitali ya serikali. Mũndũ tarĩ ũngĩ. Ah, hatirĩ wĩra akorwo ndũrĩ mbia, nĩ wethe ciringi akorwo nĩ kwenda gũthondekwo. Huyo mtu hana hekima. Hekima inafanya hata uwe na raha wakati uko kazini mwako, wakati unaishi na watu. Na mwaigua mwathi maternity inyuĩ. Maternity. Madam, wakati wa kwanza alikuwa yeye mwenye madam, mke wangu wakati alikuwa anapata mtoto. Alikuwa anapata mtoto. Aliniambia alienda kwa hospitali pale, kwa hospitali ya Kitale. Na watu wanaongeleshwa, yani waheagwo ũrĩa maragĩrio. Mũndũ aragĩrio ũrĩa mekwenda. Kwa sababu mtu hana hekima. Huyu ako kwa uchungu na ujui yale ambayo anasikia. Lakini huyu mtu unakuta yeye anakuongelesha vilivyo vile anataka. Nginya ũkaigua nginya augire Karotho wa Mbiri gũcoka thibitarĩ cia thirikari gũciarĩra kuo. Yeye mwenyewe aliniambia hivyo. Mimi nitaenda nitatafuta NHIF, nitakuwa nalipa na nitaenda nikaweze kupata mtoto hospitali ambayo ninajua. Na Mungu ni mwema kwa sababu alipata mtoto pahali ambapo yani hata maternity yote ndiye alikuwa peke yake. Na akaniambia amefurahia na huyo mtoto amepata kwa raha na furaha. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa katika uchungu, lakini mwenye anamuongelesha kwa ujinga. So hekima ni kitu cha maana sana. Hekima inatoa mtu kwa kaburi, inatoa mtu kwa kitanda cha hospitali. Mwathani agocwo. Ndũngĩthiĩ thibitarĩ ũkore mũndũ akomete hau uge atĩrĩrĩ, na nĩ atĩ ũkuĩte marigũ na iria, ũcoke ũthiĩ uge atĩrĩrĩ, ndarĩ arakua. Nĩ hau. Huyo mtu ako na kasoro. Mtu hata ikiwa yeye mwenyewe anaenda na yeye mwenyewe amefikia pahali pa kwenda, hutakikani kumuongelesha kama mjinga. Mtu ambaye amejazwa ujinga wa shetani, unatakikana kutoa hekima ya Mungu. Mwathani agocwo, ũmwĩre no kwage kwagira nĩ ũkũho kũrwara mũno tike tigũkua. Mwĩre ũguo, mwambie hivyo. Hiyo ni hekima. So hekima ndio inafanya tuishi pamoja hata kwa kanisa. Hata vile unaongelesha watu, vile mnaishi, unajua ũyũ ahĩngagwo nginya nĩ tũhiga tũnini. Unajua huyu anakwaswa na ndũmba iria nene. Ũyũ na kwari ta rĩu rĩ, hena ũndũ twĩragwo haha, Mwathani agocwo. Na ndĩraiguire wa PC acokera. Alikuja akasema hivi, na mchome takataka. Ndauga atia? Na nimesema mfanyeje? Mchome takataka. Rĩu no agĩrĩire kũhĩngwo nĩ kaũndũ ta kau. Urĩga nĩ gũkwacwa. Huyo mtu yeye mwenyewe is making humor ashia analysis, na at the end of the day unafurahia environment. Bwana asifiwe. Lakini mtu asiye na hekima yeye mwenyewe ataongea kwa njia nyingine. Tarudi ni mwerwo ni niĩ ndĩrathambirie indo. Simuambia hivyo. Unajua ni hekima imetumika hapo. Si mimi niliosha, mimi nilikuja hapa nikaziangalia ngĩciharagania thĩ. Ndaita ngĩona nginya nĩ indo ndũrĩ nĩ iranunga cina magunyũ na mbu. Kiuga Mwathani, sasa hii nitajua ni siku gani nitaambia madam akuje. So mimi niliziangalia nikaona wacha kwanza nipange vitu because everything is chaotic. Meza ni nyunĩkanu. Huku nita, yani vitu viliachwa hivi tu shegemege. Icemege kana niki? Shegemege. O ũrĩa kũrĩ tigana. Yani nikashindwa itakuwaje? What is this?
But there is somebody ambaye alikuja kwa kanisa na kuangalia hivi vitu na akasema wacha tuoshe hizi vitu. Na walifanya hivyo on Thursday, they did that work smartly, na mtu akasikia wow. So wakati anatangaza, si ametumia hekima? So kwa sababu ye sifa harudishi kwa wale ambao walifanya nini, anataka kuonyesha kuwa zilioshwa na ni sisi tulikuwa tumeenda kombo hapo turekebishe. So hekima inatumika kila pahali, hata wakati unaongea na watu. Jesu agocwo. Ĩra Ngai akũheage ũũgĩ nginya wĩra-inĩ. Ona kwĩ andũ mohagwo njera nĩ tondũ wa kwaga kwarĩria mũthigari oro ũguo tondũ wĩũ wĩũ nĩ ũnjũĩ mũndũ aroka akauga oi wabandi wabandi ũũgĩ ndũnahũthĩra in the first place. So wale watu wengine wanatiwa katika baroni, wamewekwa baroni, ama wengine wamefungwa kwa sababu ya kukosa hekima. Ishi na watu kwa hekima. Mwathani agocwo. So pia katika hata matumizi ya simu siku hizi, hata wakati unatumia simu yako, kuna matamshi ambayo unaweza tumia ikuangamize na wewe ikugonge ndi kwa sababu huko na hekima. So hekima ni kitu cha maana sana. Uliza Mungu akupatie hekima ili uweze kuishi na watu. Hallelujah. So hivyo ndivyo tunaambiwa arĩa makenagia Ngai na we ndũngĩgĩa ũũgĩ, ũũgĩ ndũgũragwo. Hallelujah. Ũũgĩ ndũgũragwo. Hakuna pahali unaweza tafuta ate shilingi milioni kana ũrĩhe thukuru heo ũũgĩ. Ũũgĩ. Wisdom, you cannot buy wisdom. What you buy is knowledge. Hallelujah. Ũũgĩ ndũgũragwo no thiĩ mũciĩ ũrĩ ũguo. Ũũgĩ ndũgũragwo. Huwezi nunua hekima. Hekima inatokana na Mungu. Kwa hivyo it's a free item. Ambia Mungu akusaidie, akupatie hekima kwa sababu inatokana na mmoja ambaye ni Mungu. Hallelujah. Inasemaje? Yeye Suleimani wakati anaitisha hekima ni kuonyesha kuwa hakuwa nayo. Yetiguo aretia kumana iguru. Na this was a child of a king. Huyo mtoto ni mtu ambaye ni wa mfalme. Ithe etagwo atĩa? Daudi. Nĩ mbia ciake ta cia kũmũgũrĩra kĩrĩa ũũgĩ. Ithe itirĩ nyingĩ biũ. No amenyire ũũgĩ ndũheanagwo nĩ mũndũ. Okay. The same way with James 1 verse 5 inasema ikiwa huna hekima no thia handũ andũ makahĩngĩka, andũ no gũkũrĩra makuona makauga atĩ ũyũ ningĩ nĩoka. Uliza hekima uweze kuishi na watu. Hivyo ndivyo ilivyo. Number 2, God is talking about knowledge. Those who please God, they receive knowledge. Knowledge inatokana pia na Mungu. Ngai nĩakũheaga ũmenyo wa gwĩka maũndũ. Ona angĩkorwo ndwathire kĩrathi ũgakora mũndũ ũcio ena ũmenyo ũngĩ ũrarigwo na mũndũ arutĩte ũmenyo ũyũ kũ. Because God is the provider of knowledge and wisdom. Hallelujah. Knowledge, ũmenyo nĩ ũkũheaga. He mũndũ ũtarĩ wathiĩ thukuru ya business. Nĩ mũĩ ũguo? No arathondeka mbia nyingĩ gũkĩra andũ arĩa mathire thukuru icio cia business. Na rĩ itũra rĩ, mtu ako huku tu, lakini kwa sababu anaomba Mungu wisdom, anauliza knowledge, Mungu anakupatia hekima na mawazo ambayo inakuwezesha kutengeneza wealth, inaweza kutengeneza utajiri. Na wale wengine wanang'ang'ana tu, wanalipa nauli ya elfu wakienda kule Nairobi, wengine wanaenda Nakuru, wengine Mombasa, na mbia iria arathondeka nĩ nyingĩ gũkĩra cia andũ acio marathiĩ Nakuru. Because of the knowledge. Knowledge is very important. Please go. Hallelujah. Kenia Ngai nigetha ũgae indo ici. Nĩ ikũheaga ũũgĩ. Kana mũtiũĩ kwĩ andũ mathũkũmaga tũrĩ o gũkũ. O gũkũ na mathũkũma mbia nyingĩ tukiwa huku tu. Na wako huku tu na hawalipi nauli, lakini pesa zinawaleta. Yes, pesa zinakuja zenyewe. Ndizo zinawatafuta. So knowledge and wisdom, they go together. Tell God to give you wisdom and knowledge. Hallelujah. Ũmenyo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ igũteithagia nginya mĩkĩre ya maũndũ nginya gwaku. Kuna wamama ambao, hallelujah, Yesu agocwo. Kwĩna atumia athomu mũno maigĩte ma certificate ũguo mashelf-inĩ, wameweka certificate kwa mashelf kwa sababu ya masomo yao. Na kuna mwingine ndoĩ kuga A kana B kana K kana Z, no mũciĩ wake ndarĩ ora. Bwana asifiwe. Yaani Yake watoto wake amejenga, huyu mama amejenga, kona jamii yake iko na raha, no ndoĩ nginya gũtara one na two. Nĩkĩ? Tondũ ena ũmenyo ũrĩa ta areciria gĩthomo gĩake no ũmenyo ũrĩ no ũmenyo umaga kũrĩ Jehova, kũrĩ Jehova. So ask God to give you wisdom and knowledge. The next thing, God pleasers receive happiness. Nĩmagĩa na gĩkeno. Mũndũ wothe ũkenagia Ngai ndakakũgĩa na gĩkeno. Mungu atahakikisha amepata furaha. Wale ambao, na ndio maana Biblia inasema there is no peace to those who are wicked. But those who please God, they must receive happiness and joy of salvation. And that's why most of the time you will hear this man of God, David, akiuliza, God, please, restore the joy to me, the joy of salvation. Nirudishie tu raha na furaha ya wokovu. Ngai, twathoma, ta twathoma rĩngĩ, Ecclesiastes 2. Ecclesiastes inasemaje? Ecclesiastes ĩrauga atĩ, to the man who pleases him, mũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai, God gives wisdom, knowledge and happiness. Hallelujah. Gĩkeno nĩ kĩagu gwaku. Kenia Ngai. Bwana asifiwe. Kwĩna thayũ gwaku. Akorwo gũtirĩ, kenia Ngai. Kenia Ngai. Kuna mambo inakuletea shida, kenia Ngai. Tiga gũkorwo mũndũ wa rũng'athio. Usiwe mtu ambaye yeye mwenyewe wa kukausha shingo, kwa sababu ukausha shingo na hutaki kufurahisha Bwana, mwishowe wewe ndio utavunjika na ngingo yake ile ikiunĩka. Biblia huwa inasema hivi katika kitabu cha Methali 29 verse 1, wale ambao huwa ya stiff neck, andũ makanagio na makerwo tiga na matiraigua, makaunĩka ngingo na matihona. That's the Bible. Their neck will be broken and they will never get recovered, or they will never be healed. So therefore, that's what the Bible is saying, that if you please God, God will make sure that you have joy of salvation and even the peace and even the joy and happiness in your life. And that's what you see. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Act Atũmwo, ukiangalia Act 2 verse 46, Biblia inasema na wao watu, Act 2 verse 6 huwa inasema hao washirika wa kanisa la kwanza ilikuwa nafurahisha Mungu, kuabudu, kumwimbia, kwenda katika ibada, na Mungu alihakikisha wamepata furaha. Haleluya. Gĩkeno gĩtiumaga kũngĩ, kenia Ngai wone gĩkeno gwaku. Thayũ ũgĩe, ũkarigagwo ũrauma kũ, no nĩ ũĩ thayũ umaga maru-inĩ, because you please God. Wewe unafurahisha Mungu, na mbinu ya kufurahisha Mungu ni kumlilia, kuegemea kwake, kumtafuta usiku na mchana, and by doing so wewe ndio utafaidika. Yesu agocwo. Koguo Ngai arenda gũkenio akũgaĩre indo ici. Mungu iko, those are the benefits. I have talked about three benefits of pleasing God. From pleasing God you can get this: wisdom, knowledge, happiness. Nĩguo Bible ĩroiga. Gĩkeno, ũguo niĩ ndĩraigua ndĩna thayũ. Ũkaigua mũndũ ndarenda gũthiĩ wĩra, ndĩraigua ndĩna thayũ, ndĩraigua ndĩna gĩkeno, niĩ nyonaga ũyũ ngaigua gũtua mata, niĩ ndimũiguaga ndubia. Hiyo yote. Please God. Hallelujah. Mwathani aroiga enda thũ ciaku, ithe ndwakenia Ngai, agĩkũhe gĩkeno. Angĩkorwo tũrokuĩte andũ rĩ, nĩũkagĩa na gĩkeno. Hakuna wakati utapata. So it's up to you to please God by obeying his word. And you know, the theologians and even those people who are Bible students, they believe this, that obedience precedes knowledge. Vile unavyotii ndivyo Mungu anakuongezea hizi vitu. Ndivyo Mungu anakuongezea hekima. O ũrĩa ũratĩĩa Ngai na gwathĩkĩra kiugo gĩake, noguo arakuongerera ũmenyo, ũũgĩ na gĩkeno. Koguo, these are the secrets. These are the tips I'm giving you, tactics of tapping the blessings of God. Wĩ kũrĩa thukuru kenia Ngai, wĩ wĩra-inĩ kenia Ngai, wĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ kenia Ngai. Hallelujah. Na wale ambao wanaweza toa ushuhuda wako vizuri ni wale unaishi na wao. Haha ona tũngĩtua tũraha nĩ mara ithuothe tũrĩ araika, ona tũrĩ atheru gũkĩra araika Mikaeli na Jibiraili. Haha. Lakini kule nyumbani ndiko watu wanajua wewe ni nani. Nĩ moyo ũguo? Mũthuri waku, mũtumia waku nĩwe ũngiuga biũ. And that's why even Peter advises us in 1 Peter 3, huwa inasema hivi. Huwa inasema, na nyinyi wa mama ishini vizuri na wazee wenu, Kuna mmoja ambaye hawezi elewa Bwana, hawezi kubali Bwana kwa sababu ya kusikia tu, angalia matendo. Bwana asifiwe. So those people you live with, they are outside. Wale ambao tunaishi na wao kule nje wana ushuhuda wetu. So sisi tunaambiwa tuwe picha, we become a good mirror. Number 4. Tuthome verse hiyo mwigue. Number 4. Tutasoma tu hapo hapo tu. Inasema hivi. It says this. Listen to this. The Bible is saying this. But to the sinner, okay, to the man who pleases him, God gives wisdom, knowledge, and happiness. But to the sinner, he gives the task of gathering and storing up wealth. Taugai wealth. Wealth nĩ kĩ? Wealth nĩ kĩ? Githĩ ti ũtonga? Taigua wĩra ũrĩa ũheagwo andũ arĩa matakenagia Ngai. Nĩ kũhaya, gũcokanĩrĩria, gũthũkũma, kũrara nja. Magĩcokanĩrĩria ci ciao. Mũtithome mũigue. Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra wa ehia maheagwo wĩra na gĩbarũa nĩ Ngai gĩa gũcokanĩrĩria indo na gũcokanĩrĩria na gũciga mũhohio cigĩrwo mũndũ ũrĩa mũthingu ũkenagia Ngai. Bwana asifiwe. And that is the word of God. Ũguo nĩguo Ngai ekuuga. That says the Lord. Say amen. Amen. Kuna vitu ambavyo haviko na wewe hata utafute namna gani ndũgaciona. Cigĩtwo mũndũ ũngĩ no ũraheo gĩbarũa gĩa gũcokanĩrĩria igakũre igagũkora. Nĩguo? Kuna vitu ambavyo hauna siku ya leo na unavitafuta usiku na mchana. But one day kwĩ mũndũ ũkagĩrio rũcinĩ tene athiĩ agagwethera indo. Ngunaĩ kana ti Ngai ũrauga ũguo. Akaheo gĩbarũa agatihangagio agathecagwo nĩ mĩigua na nĩwe aracokanĩrĩria indo ciaku. To the Bible. So the sum of the things that we acquire, that's some of them we cannot acquire without pleasing God. If we please God genuinely, tumfurahishe, twakenia Ngai, he indo ikũrutwo mĩhuko-inĩ ya andũ arĩa angĩ igũkore we. Mwathani agocwo. He mũndũ ũkũheo gĩbarũa gĩa kuoya mahiga na kũhũra ngari na nĩwe arathũkũmĩra. Bwana asifiwe. He mũndũ ũgũthiĩ no njohi arendia na nĩwe arathũkũmĩra. Nĩ mũraigua? He mũndũ wĩ handũ nĩeke ũrĩa egwĩka, tũtiarwo nĩ sinners, nĩ marogane, nĩ moe indo, nĩ mahenie andũ, nĩ marĩme gĩbarũa na mabuti mĩgongo yunĩke, no nĩwe arathũkũmĩra. Hivyo ndivyo anaambiwa. Kuna mali ingine ya mtu ambaye kule nje yeye anatafuta lakini hajui anatafutia nani. Yesu agocwo. Kuna mtu ambaye najua anaitwa Bishop ndugu yangu kutoka Kitale. Huyo Bishop pia mwenyewe alinipigia simu siku moja akaniambia, Pastor, ndagegio nĩkĩ? Niĩ ndetwo Nairobi, ndĩreciria andũ agĩũka ũkĩruta igongona, kumbe ngwĩtagĩra o ngari ĩna maratathi. Mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Akaniambia tena kuna wakati ameenda kwa hoteli akakutana, unajua zamani alikuwa anakunywa pombe hapo awali, lakini kuna wakati ameenda kwa hoteli akakutana na marafiki wengine wa zamani, hao wa zamani, na yeye ni mhubiri, amekuwa mhubiri mzuri sana, lakini akakutana na wao, walikuwa wanashuhudia tukiwa katika ushirika. Alikutana na watu kwa hoteli na wakaanza kumwambia unaendeleaje nora auja rĩu ndũnyuaga na nĩguo twagĩtũra tũnyuaga ma tondũ mararaga mĩtaro marĩ ũguo manyuaga makanina, walikuwa wanakunywa mpaka saa 8 saa 10 za usiku. Rĩu maramwĩra atĩ nora kai nora ungia Ngai nĩ tũraiguĩte hena kaũndũ wĩnako kaharambee, kuna jambo. Sasa fanya hivi, hiyo harambee wachana nayo, nitakulipia hiyo vitu vyote vyenye unataka kununua nitanunua. Ndio ti mũndũ ũrahetwo gĩbarũa gĩa gũcokanĩrĩria. Nĩ amatigire no nĩo maracokanĩrĩria. Alienda huko akawaambia rĩu ona ndeto nĩ nginyanĩru, he andũ marerutĩire gũtwĩkĩra ũguo wothe. Na akaambiwa na ndĩraiguire he mũhunjia wĩtagwo Ngai ũrĩa walikuwa CFA nake nĩ aretha keyboard ona ĩno mũtwarĩre. Haleluya. Mĩrĩu ĩkaheo wĩra wa gũcokanĩrĩria indo. Mungu ana mbinu zingine za kukubariki, bora tu umfurahishe. Utuache ukatili, tuwe watu watiifu, tuendelee kumfurahisha Kuomba, kuhubiri, kushiriki na indo imwe ciohorwo kũrĩa ciohetwo. Jesu agocwo. Nĩ mũraririkana ndigiri, mũndũ arera ndigiri ya ciara no ndaramenya nĩ ya mwathani nĩyo agaikarĩra ndigiri yake yako najua. Kwa hivyo kuna vitu vingine vitatupata ikiwa tutafurahisha Mungu vilivyo. Mtu mwingine akatoa ushiriki, ushuhuda tukiwa katika ushirika ya wachungaji. Oh God, may God do this. Wakiwa wameketi pale, akiwa tena wapendwa, talikuwa amecokeria ngatho niki? Alikuwa pale Nairobi. Mimi nimeishi hapo, tunaenda kia gũkũ gĩa kanitha, tunataka pale pa kujenga nyumba ya kanisa. Na wakang'ang'ana, wakang'ang'ana haifiki. Na unajua Nairobi hakuna mwenyeji kama sisi. Wakisikia wengine wanatoroka. So wakang'ang'ana miaka mingi sana kutafuta pesa. Nĩguo ũrĩa gwathire. Etirwo nĩ mũhĩndĩ. Juzi juzi tu. Etirwo nĩ mũhĩndĩ. Walikuwa neighbor. Mũhĩndĩ ahoyaga kĩ aingĩ? Ithe ti ng'ombe. Wĩra wake nĩ gũturĩria ng'ombe bĩndu, moni, kameni, ndu. Hakuwa anafanya hivyo. Unajua muhindi alimwambia nenda nimekuita tondu rĩrĩ nĩ tũrathama haha. Tunahama hapa. Na tulijadili na wahindi wenzangu na wale tunaabudu na wao. Naigua gũkũhoya arĩa mathathagia hamwe. No mathathagia kĩ? Moni. Bwana asifiwe. Mao wenyewe wanaabudu miungu mingine. Akiuga atĩrĩrĩ, rĩu tũronire atĩrĩrĩ. Kwa sababu tunahama tunaenda pale pengine na nyinyi ni majirani zetu, turakũragia kana no wende kĩa gĩkĩ. Bwana asifiwe. No ũthure ona kĩna mĩhianano ĩyo ĩhandĩrĩtwo kũu. Mona Ngai ũrĩa acokanĩrĩria indo na tũtirakwenderia, tũraugire tũkũhe tondũ wĩ neighbor milioni 40. Akawa mũrigo matũra methaga mokagĩra rũcinĩ gũthiĩ kũhingũra thoko, no kumbe nĩ cia kanitha ĩrĩa ĩ harĩa. Mungu, ukifurahisha Mungu na mtafute vizuri, I tell you, God has queer ways, yaani njia zingine ambazo huzijui na unakuta kiundu gĩa kũgegia o rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkenia Ngai. Wapendwa, tufurahishe Mungu, mali yetu ifunguke. Bwana asifiwe. Wapendwa, tufurahishe Mungu. Haleluya. Ona mũndũ ũrĩa akĩgũraga indo akagũra kĩnyamũ kĩnene akaiga gwake, agĩcoka gũthiĩ.